Gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako wanasema Dr. Biteko ahimiza upendo, kuvumiliana katika kuleta maendeleo nchini. Asema Rais Samia anaendelea kuweka historia nchini, kwani amenuia kupunguza changamoto za Watanzania. Habari inaendelea ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu anazungumza gazeti la Wamachinga sauti ya Wanyonge, ambako anasema Dr. Biteko ahimiza upendo, uvumilivu nchini. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Dr. Biteko tena. Mbona tena Dr. Biteko? Haya. Dr. Biteko, gazeti gani jingine? Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, hapa wanasema Biteko asema msiwazuie watu kugombea uchaguzi mkuu. Msiwazuie watu kugombea uchaguzi mkuu. Watu waachiwe wagombee. Anko BK, weka maneno hapo. Watu wasizuiwe, ama unaichukua ipi?
Mi nimependa, nitachukua zote mbili. Nimependa hiyo ya kwamba watu wasizuiwe kugombea katika uchaguzi mkuu, watu wapewe nafasi. Watu box lende likaamue, lakini si vyema kuwaekea watu vizuizi kabla ya waruhusiwe watu waingie kwenye kinyang'anyiro, box lende likaamue. Na hii ni nzuri sana kwa sababu inaleta demokrasia, lakini pia inapima uwezo wa watu, lakini na kupima na wewe pia ambaye unakubalika kwa kiasi gani na jamii.
Kama iwe.
Kwa hiyo hili ni jambo zuri, lakini haya yote pasipo na upendo na uvumilivu, Al Mohamed hatutoboi. Upendo na uvumilivu ni jambo la msingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Ikikosekana vitu hivyo, basi ujue hakuna kitu ambacho kinaweza kusonga, kwa sababu tukipatilizana hatuwezi kwenda. Mambo ni mengi, tunakoseana sana, lakini kikubwa ni uvumilivu na upendo. Tueleweshane kwa ustaarabu tu, lakini tukisema tupatilizane kila neno hatutoboi
Naam.
Amesema mwaka mpya ni kama kitabu kisicho na kurasa ambacho tunaanza kukiandika leo. Tutaandika mambo mawili tu juu ya kitabu hicho. Mheshimiwa Rais amesema tutaandika mambo mazuri au mabaya kwa mwaka 2025. Tumuombe Mungu sisi watu wema wa Bukombe, mwaka 2025 kiwe kitabu ambacho tutakijaza maandishi yaliyo mema kwa ajili ya wengine. Na mimi kama nilivyowaambia mahali fulani kwamba wakati wote tunaposherekea mwaka huu tukumbuke kuwatendea mema wengine, tukumbuke kusameheana, tukumbuke kuvumiliana. Akitokea mtu akakukwaza ujue ni mwanadamu, msamehe. Na kama amekukwaza kabisa huna namna ya kumsamehe, tafuta katika maisha yako yote ulivyokaa naye jambo moja zuri alilowahi kukufanyia, shika hilo, mwangalie na hilo umsamehe, ili tuweze kwenda mbele. Mwaka huu tunatamani uwe mwaka wa kumshika kila mmoja, kumfanya mtu fulani mahali fulani awe mwenye furaha na apate sababu ya kumshukuru Mungu. Tumekutana hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa kibali cha kuona mwaka 2025. Basi kila mmoja aufanye mwaka huu kuwa wa baraka kwa wengine, na Mungu atupe uzima na afya. Mwaka huu na matukio mengi ya maana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Nataka niwaombe wana Bukombe na wote mnaonisikiliza, tujiandae kwa ajili ya uchaguzi. Mheshimiwa Rais ametumia mfano.
Tujiandae kwa ajili ya uchaguzi.
kwa ajili ya uchaguzi.
Naam. Basi.